Ah, dogo. Karibu mdogo wangu. Mambo anasemaje? Uko poa? Karibu.
Ndugu yako umemuona bwana?
Nimeona mdogo wangu surprise ya kibabe sana ile, sana tena sana.
Mdogo wako huyo hapo bwana. Amekuwa mtu kwaje?
Fresh.
Uko fresh sasa hivi?
Nyama.
Amani imetawala. Umemuona mzee?
Nimemuona.
Mbona ni kama unashua kuongea mdogo wangu?
Unajua fulani hivi furaha. Unajua ndugu wawili wanapokutana muda mrefu hawajaonana, kwa hiyo kuna shauku fulani hivi kwa hiyo niseme kitu.
Da, sikutegemea kweli, ni surprise sana. Sana tena sana. Kabisa.
Nakubali. Ukimwona Nyago ni vitu gani ambavyo unavijua kutoka kwake na vitu gani ambavyo unajifunza sana kutoka kwake?
Nyago ni mtu ambaye tuseme kitambo sana najifunza kutoka kwake na bado yani kabla sijatoboa tuseme yani kabla sijawa hivi nilivyo Nyago. Nimejifunza vitu vingi kutoka kwa Nyago. Kwanza Nyago ni mtu mpambanaji, anajituma sana. Kwa hiyo kumforce sehemu ambayo alipo, yani kujipush na anajipush hivyo hivyo ili watu waweze kumsikiliza, na imani Mungu kamfungulia mlango milango. Kwa naiombea kwa Mungu.
Ulikuwa chini ya lebo yake kipindi hicho, alikuwa anataka kusign.
Sikuwa chini ya lebo, lakini nakumbuka nilikuwa na kipindi fulani nilikuwa kwenye ndoto na alitoka
Okay.
alinitokea kwa mkubali, ila meneja yangu nilikuwa na meneja akasema kama nataka kumchukua dogo na mimi chukua chini ya lebo, maana huwezi kumchukua tu unajua.
Okay. Nice. Bana mdogo wako huyo hapa bana. Tukaona bana tukapokea simu bana mdogo yupo hapa, inabidi aje akutana na Nyago hapa kwa sababu kitambo sana hapo.
Mimi sijui niseme, lakini kikubwa mpaka nimejikuta niko nyumbani. Unajua hao ndio wadogo zangu ambao kwamba najivunia. Ya, ni mtu ambaye tunajivunia sana kwa nyumbani. Ni mtu ambaye kwamba tunajivunia muda wote. Ya, kwa hiyo yeye ni bendera na bendera, sasa hivi mabendera mawili yakikutana. Na mimi nilipomzidi mimi nimebeba vitu ovyo. Kwa sababu nimefanya sana watu kumuona. Sio kwenye game. Mimi ni muona. Niko mimi najipambania ili kupush mimi mwenyewe.
Okay. Kuna ngoma labda mnaweza mkategemea sasa hivi, labda ngoma yako wewe umshirikisha mdogo wako au mdogo wako ana jambo lake anataka kushirikishe wewe.
Yaani hiyo haiombi hata uongozi uongee. Mimi mwenyewe tunasema mdogo wangu fresh. Kama yeye atakuwa kwa sababu naamini yeye sasa hivi ni uongozi mkali.
Vipi kwa upande wako?
Mimi kwangu mpaka kwenye jambo vizuri na imani ndugu wawili wanapokutana basi lazima kutokee kitu kizuri, lakini kikubwa watu yani unajua kazi, kufanya kazi kwa fulani ni kazi kubwa sana. Unaweza kutofautiana kwa mmoja na kwa mimi namtaji ila unajua uongozi ndio kila kitu. Kwa hiyo mimi nafanya kitu bila uongozi.
Meneja si yupo? Meneja njoo basi. Meneja bana, hapa jambo la bidi lifanyike. Haiwezi kaa hivi hapo isitokee ngoma. Meneja una